Nisikize nikwambie, sawa? Yaani wewe kila siku ni mtu wa mjuaji, kila siku ni ujuaji, kila siku ni ujuaji. Eh? Eti oh, sisi babu kaniingia mizimu. Mwanangu utakuja kupotea. Utakuja kupotea. Huo ujuaji wako. Mara oh, si babu kanika cha mizimu, oh si babu si kama mzimu wa kolero, oh si mzimu wa matombo. Oh mwanangu. Hapa Dar es Salaam mjomba. Hapa Dar es Salaam. Sio hapa, sio milimani. Utakuja kupotea mshikaji, utapotea mshikaji wangu. Umejaribu kunitibia, matokeo yake umeyaona. Sasa usikae kama umefikiria plani ya kuwa mganga Dar es Salaam utibie watu, utakwenda na maji. Mimi nazika tu.
We Bayabaya, naonekana wewe akili zako haziko sawa. Wewe unataka kutukana mizimu ya kolelo mababu. Sasa wewe watukane mababu wagaili. Kwa sababu mimi tokea mwanzo nilikwambia pale wakitokea wale usikimbie. Lakini wewe Marco Study nda Marco Stamina wewe hauna, umekimbia wewe umewachokoza umewazagamua. Wewe usingekimbia pale ungekaa nkaza kabisa kama nini nazuma Natali wala usingetufata.
Mimi nilikimbia, hoja kimbia.
Sasa mimi si nimekimbia kutokana na wewe, wewe umekimbia, sasa mimi nifanyeje sasa? Wewe mkubwa mzima umekimbia, mimi nitabaki pale kweli? Kwa akili yako wewe ulivyo kwa mbovu. Wewe nani anaweza kukimbia kama sio wewe?
Wewe ulisema hivi, na kupiga vuo na kuosha hawaji tena.
Hawaji tena.
Wewe unaona sasa?
Subiri tuulize, nyinyi kina nani?
Nyinyi kina nani?
Mimi naitwa Bayabaya.
Mimi hapa naitwa Bayabaya.
Mimi Linemu detwa Saidi yako.
Mimi Linemu naitwa Saidi.
Sasa sikilizeni niwaambie, mchukue ni Saidi muondoke naye, sio mimi. Mimi nina majukumu.
Wewe baba nini bwana mimi wewe? Mchukue huyu bwana baba bwana mimi.
Mimi nina majukumu, nina majukumu na mtoto.
Usije huku, mchukueni baba ya huyo. Sasa nichukue mimi bwana.
Oya. Ni ndoto?
We ndoto live hiyo, unasema ndoto.
Wasikia nikwambie. Kuanzia sasa hivi mimi hapa nahama.
Unaenda wapi sasa?
Nahama hapa sikai mimi. Mtaa huu, nyumba hii mimi sikai mjomba. Si umeelewa? Sasa nisikilize. Ule upumbavu wako ulioleta ule kujifanya wewe mganga, hichi kitambaa chako hichi. Sawa? Hichi kampe babu yako aliyokufundisha mganga.
Wewe unanitupia mimi wanifuate ndo nini sasa baba na wewe?
Wewe si mganga?
Tuna Ndio mimi ni mganga.
Wewe si mganga? Ah, watibie sasa mimi nahama na siami na wewe.
Sasa mbona unakuwa una roho ya mkaza wewe? Huyu sasa atakuwa aendi huyu. Huyu jamaa ni muoga sana unajua huyu. Muoga katoa wapi wakati baba alimpeleka jeshini huyu? Na baba angekuwa hai huyu, angemuozesha huyu.
Oya. Sikia nikwambie mwanangu, sawa? Mimi nyumbani sirudi mshikaji wangu. Siku ya leo nyumbani sirudi.
Hivi baba mbona unakuwa una akili timamu wewe? Usirudi nyumbani utalala wapi wewe kwa akili yako wewe?
Oya, nisikilize mwanangu. Nina miaka zaidi ya 15 toka na kuchimba makaburi. Sitaki kuona vitu kama vile mimi. Nachukua mifupa naweka pembeni, naifukia, watu wanakuja wanazika, maisha yanaendelea. Lakini leo nachimba makaburi, inatokea tukio kama lile. Oya.
Unajua baba umeazagamua mwenyewe ujue. Mtu akivulia kuvulia maji nguo sio lazima uyaoge, wahenga wanavyosema unajua. Wewe kwa taarifa yako. Sasa wewe ni mkubwa mzima unashindwa kunipa mimi imani nikugee mimi kweli wewe? Wewe si mtu mzima una akili za kitoto baya baya, kwani mbona unakuwa hivi wewe? Hebu twende nyumbani bwana.
Yaani hapa nilipo natamani hata kwenda kwenye vibanda vya kahawa. Usiku ukiingia niingie kwenye vibanda vya kahawa, ninywe kahawa, asubuhi maisha mengine yaendelee. Bro, tatizo ni mchana sio usiku mwanangu.
Unajua baba wewe mimi nakutegemea, wewe ni kamanda. Unajua kile kitu kuta pale, wewe kipige ndosi, kipige mtama, kipige yani kipige kila kitu. Unajua wewe umejifunza jeshi wewe na weusi wako huo wewe kamanda wewe unajua. Yule akusumbui, yule anaonekana marehemu mpya ana hasira alikuwa anataka ugali duniani ndio maana anatukimbiza. Wewe usinaanza turudi nyumbani bwana. Kwanza mimi kufa na ukimwi na wasiwasi. Twende nyumbani. Twende nyumbani.
Sawa.
Twende nyumbani. Wewe ndo kamanda, mimi nakutegemea. Wewe kamanda unashindwa hivyo kamanda. Unaweza ukapiga kelele ujue mambo yako wewe ujue. Huyu amelala pale. Wewe unakuwa kwaje wewe?
Una mzigo ule.
Sasa ndio mzigo mimi nimeuona. Unajua unataka kupiga kelele yule aamke ujue. Ujue masuala yako bayabaya unataka kuyafanya hayo sio mazuri unajua. Hata wahenga walisema maiti kilala pale katikati, uwezo kuamka hakuna, na tukitambuka kwenda ndani ndo kapotea kabisa. Acha uoga wewe, kwani ndio bora unakuwa hivi wewe?
Una uhakika?
Tuna uhakika na ukipiga kelele atatuzagamua wewe ujue yule. Una habari hiyo? Alafu nikuulize jambo, kwani jeshini ulienda kufuata nini wewe? So baba alikupeleka jeshini wewe? Unakuwa so kamanda hivi kwa nini wewe?
Mimi nenda kupika tu jeshini, kana nafikiri mimi nakuta mambo haya.
Kwa hiyo ulifuata chakula so ujasiri.
Eh.
Kweli wewe kweli akili zako chenga. Na baba angekuwa hai wewe angekutimua. Hebu twende. Twende kuwa jasiri bwana wewe.
Twende tangulia sasa.
Wewe twende wewe.
Pita hapa.
Wewe ni mkubwa unabidi utangulie wewe.
Wasikiliza. Nitaenda kulala kijiweni, sawa? Nitaenda kulala kijiweni, nitakunywa kahawa mpaka asubuhi. Kama unataka wewe vuka hapa.
Usiende kunywa kahawa bwana, afu wewe ni mkubwa ujue umekula chumvi nyingi inabidi utangulie, mimi mdogo unajua.
Mimi naondoka.
Wewe ndio ulikuwa unamshauri mwenzako ujinga jana, si ndio?
Wewe sio mimi baya huyo bwana.
Sasa kwa taarifa yako, vyote mlivyokuwa mnaviongea jana na kule kunitambuka ulichokuwa unamdanganya mwenzako kwamba ukinitambuka mimi naweza nikapotea kabisa, ndo nimeongezeka nguvu mara mbili ya zile nilizokuwa nazo mwanzo.
Wewe. Wewe. Umeongezeka?
Sasa kilichowakuta jana kitawakuta mara mbili ya pale.
Ndio. Huyu baya huyo bwana. Wewe baba. Una nini wewe kwani?
Ah, mwanangu tumbo.
Unajua tabia yako nakwambiaga mapema ujue vipolo muda mwingine sio vizuri. Alafu wewe baya una tabia mbaya. Vipolo haupashi moto, kwa nini unakula hivyo hivyo? Eh? Unaona vimekuzagamua sasa, unaona sasa?
Tatizo naalisha.
Unaalisha, bora ungia utaona. Twende kupeleke ndani bwana, usije ukafia hapa bwana.
Saidi. Saidi.
Hodi. Za asubuhi.
Salama, inakuwaje asubuhi asubuhi ya?
Safi. Samahani, barabara nimemkuta.
Na wewe naye baba hapa hayupo, ameenda barabarani kununua michapati na miandazi. Uoni saizi ni asubuhi. Ngoja kwanza. We mtu kamili kweli unavyokuona we.
Sasa hayo mambo tena yanatoka wapi? Kwa mimi sionekani mpaka sasa hivi.
Mbona macho yako kama yanabadilika badilika, mekundu, ya njano, usikuelewelewi. Binadamu we kweli.
Sasa akija mwambie yule dada dalali wa makaburi amekuja, kasema kuna dili imepatikana.
Kaburi tena.
Akija fanyeni chapu, njooni kule kazini, sawa? Tusichelewe. Watu wanataka wazike wafate ratiba zao.
Asa hilo kaburi tunakuchimbia wewe ama mtoto?
Sasa kaka, usichonielewa nini jamani? Ni mtoto amefariki, sawa? Kwa hiyo mtachimba kaburi la mtoto. Sawa eh? Kazi ya chapchapu tu 30,000 ya chapu basi.
Wewe.
Kwa hiyo nyinyi mtachukua 20,000, nyinyi mtanipa mimi shilingi 10,000 tu.
Ah. Sawa, nimekuelewa.
Sikize nikwambie. Naomba unisikilize kwa makini. Si unanielewa? Sikio lako hilo, ili sikio hili liwe hapa. Mdogo wangu, mimi leo humu ndani siwezi kulala kabisa, kwa sababu nyumba tayari ishakuwa na mazonge. Nyumba haieleweki. Purukushani kila siku ni purukushani, kila siku miuzauza. Mimi silali. Ukitaka mimi nilale, uende dukani ukanichukulie udi, ukanichukulie ubani, ukanichukulie kibiriti, nije kuchoma pembe zote hizi. Niweke udi, ubani, udi, ubani, udi, ubani. Hapo ndio nitalala. Pasipo na hapo siwezi kulala. Umenielewa?
Baya. Hivyo una akili timamu hivi kweli, umetimia kweli wewe? Mbona akili zako zinakuwa kama mtoto wewe muda mwingine? Eh? Hivi wewe uchome ubani, udi kwa mtu kama yule, si unamuita harufu nzuri ndo anavyopenda wale. Hivi wewe una akili timamu? Yaani unataka kumuita mtu? Ha? Wewe kile unachokipanga bwana unajikoroga wewe, unakuwa akili timamu au una baya baya, kwani unakuwaje muda mwingine? Hebu fikiria hata watu wanaposema manukato yanaita kina nani? Si watu wabaya. Kwa hiyo unataka tulale naye humu ndani ndo lengo lako.
Basi sawa. Sawa. Kama ndio hivyo, kule Mbeya kule wanaitaga kuna kitu wanaitaga neema, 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 unakuwa neema, unakuwa neema, unakuwa neema, unakuwa neema. Si umeelewa? Sasa tunatakiwa tuchukue mfupa wa neema tulale nao hapa kitandani.
Wewe. Sasa huyu Neema tunampata hapa kumchinja mpaka
Tayari kishachinjwa.
wewe Neema huyu. Sasa unapozungumza hivyo serikali ikitusikia sio tukamata mtu huyo.
Ndio maana kwamba wewe bado mdogo. Mbeya wanaita neema, sisi Dar es Salaam tunaita mdudu.
Mdudu tena. Mdudu ndo kini ni.
Yule.
Ah. Kumbe unamzungumzia huyu mjomba mwenye masikio marefu. Wewe.
Tuchukue mifupa yake tulale naye kitandani. Hapo inakuwa bulubulu.
Umeliza gamu lingine. Yaani wewe kile unachokipanga tunalipwa mabomu kweli. Tuchukue mifupa tulale na kitandani, sisi tumekuja wewe kweli. Hivyo hiyo mbinu gani? Unajua majini mengine machafu wanapenda vitu vichafu wewe.
Wewe kila mbinu nikikupa, nimekupa mbinu ya 442 jeshini, hutaki. Nakupa mbinu nyingine au nikupa mbinu ya mgambo.
Mbinu ya mgambo ya nini sisi bwana hapo tuko kwata bwana. Wewe tupange jinsi gani huyu asije hapa? Lakini habari zako unanipangia pangia hivi, huyu anaweza akaja na mbinu zako za kipumbavu. Ka
Basi sikiliza hii ya mwisho. Wewe ushawahi kusoma dini?
dini. Dini mimi nishasoma dini.
Wewe unajua dini gani?
Kuna dini gani ngapi duniani na wewe unataka kunichanganya? Dini ngapi duniani ziko?
Kuna dini ya Nay wa Mitego, kuna dini yetu sisi yangu mimi, alafu kuna dini ya watu wengine. Wewe unajua dini gani?
Sisi najua dini zetu hizi za kawaida hizi tulizaliwa nazo na wewe. Mimi kwani si unajua naitwa nani na wewe sina kujua unaitwa nani? Si ndio dini tulizokuwa nazo au mpaka tuzitaje na?
Basi mimi nikilala wewe niombee, nitulale.
Nikuombe wewe hata upumbavu wewe. Kila mtu aombe mwenyewe kwa imani yake wewe.
Kweli.
Wewe kila mtu aombe mwenyewe. Wewe si ulisema ya Rabbi nafsi yangu, si ndio wewe hapo? Wewe si ndio ulisema ya Rabbi nafsi yangu wewe. Mimi nikuombe wewe, umesahau kumbe. He. Na nitakuombea akufate. He. Kila mtu aombe mwenyewe.
Sitaki makelele tena.
Naomba huyu umfuate, huyu ayuke naye.
Shoga yangu, katika pitapita zangu leo nimekutana barabara na mwenzake Said, ndio anaitwa hivyo, ila kinachonishangaza sijawaelewa, yani kama kachanganyikiwa hivi.
Wachanganyikiwe wapi? Kwani kazi zao uzijue?
Kazi gani?
Si za kuchimba makaburi.
Ha? Kumbe wanachimba makaburi.
Kwa hiyo unavyoshangaa unataka kuniambia kwamba ulikuwa hujui?
Mimi najulia wapi?
Sasa kwa taarifa yako, kazi zote zinazohusika na misiba makaburini ndo kazi zao.
Hivi hawajana kazi nyingine yoyote mpaka wakachimbe makaburi ya watu?
Shoga, mimi hiyo halinihusu. Ila nahisi kwa sababu makaburini huko unaweza kukutana na mafuvu, vitu vyovyote vya ajabu ajabu, labda ndo vinavyowafanya labda wachanganyikiwe, kwa mimi ninavyohisi.
Makubwa.
Mwingine ni vipi kuhusu hiyo sala?
Shoga yangu, zile sare zina bei.
Wewe nayo kuliagaliaga kila siku.
Kuliaga wapi? Sinajua ni ngumu.
Hali ngumu wa masponsa wote.
Au basi sasa mimi natilia wapi?
Ila sio mbaya. Unaweza tukajichanga changa hivyo hivyo mdogo mdogo, tutajua nini cha kufanya.
Ndio hivyo. Labda tujichange, tukijipata tukakate.
Haya poa.
Haya.
Inatekenya? Nakuuliza unatekenya? Au tekenye hiki una upwilu kweli wewe? Sasa wewe unajua kabisa sisi tumetokea Morogoro kule Matombo kwenye uganga kabisa. Yaani mimi leo nataka nimkomeshe huyu mzuka atupatapata aache kabisa masuala yake. We mzuka amefanana kama nanodi ya jini ile Terminator cyborg ile jicho moja ana nakwambia anatufuatilia sisi kwa sababu gani? Leo mizimu ya kolelo leo mtuondole huyu kizaruba aondoke atuache. Na wewe ujue wewe ndio umeazagamua wewe. Masuala yako kunipeka peka kule makaburini. Mimi ukirudia tena mimi nakuacha na majanga yako. Si tumeelewana baba?
Nisikilize nikwambie. Wewe umesema unaweza kunitibia na ameachiwa mikoba na babu. Matombo ili jini lilofanana na Kalapina leo lipotea. Huu sijui mzuka, sijui kibwengo, sijui kinyaruba, sijui nani, nahitaji apotee. Arudi huko kwa Kalapina kwake.
Hapo mimi nikiimba nyimbo mizimu wa kolelo wewe unaitikia oh oh, tumeelewana?
Ndio.
Ukiacha hapo hata sentensi moja ya nyimbo unazagamuliwa. Sawa? Mizimu wa kolelo. Oh oh. Mizimu wa kolelo. Oh oh. Mizimu wa kolelo.
Oh oh.
Wewe unaona.
Nisikize nikwambie sawa? Yaani wewe kila siku ni mtu wa mjuaji, kila siku ni ujuaji, kila siku ni ujuaji. Eh? Eti oh sisi babu kaniingia mizimu. Mwanangu utakuja kupotea. Utakuja kupotea. Huo ujuaji wako. Mara oh si babu kanika cha mizimu, oh si babu si mzimu wa kolero, oh si mzimu wa matombo. Oh mwanangu. Hapa Dar es Salaam mjomba. Hapa Dar es Salaam. Sio hapa, sio milimani. Utakuja kupotea mshikaji, utapotea mshikaji wangu. Umejaribu kunitibia, matokeo yake umeyaona. Sasa usikae kama umefikiria plani ya kuwa mganga Dar es Salaam utibie watu, utakwenda na maji. Mimi nazika tu.
We bayabaya, naonekana wewe akili zako haziko sawa. Wewe unataka kutukana mizimu ya kolelo mababu. Sasa wewe watukane mababu wagaili. Kwa sababu mimi tokea mwanzo nilikwambia pale wakitokea wale usikimbie. Lakini wewe makostadi nda makostamina wewe hauna, umekimbia wewe umwachokoza umeazagamua. Wewe usingekimbia pale ungekaa nkaza kabisa kama nini nazuma Natali wala usingetufata.
Mimi nilikimbia, hoja kimbia.
Sasa mimi si nimekimbia kutokana na wewe, wewe umekimbia, sasa mimi nifanyeje sasa? Wewe mkubwa mzima umekimbia, mimi nitabaki pale kweli? Kwa akili yako wewe kwa mbovu. Wewe nani anaweza kukimbia kama sio wewe?
Wewe ulisema hivi, na kupiga vuo na kuosha hawaji tena.
Hawaji tena.
Wewe unaona sasa?
Subiri tuulize, nyinyi kina nani?
Nyinyi kina nani?
Mimi naitwa Bayabaya.
Mimi hapa naitwa Bayabaya.
Mimi Linemu detwa Saidi yako.
Mimi Linemu naitwa Saidi.
Sasa sikilizeni niwaambie, mchukue ni Saidi muondoke naye, sio mimi. Mimi nina majukumu.
Wewe baba nini bwana mimi wewe? Mchukue huyu bwana baba bwana mimi.
Mimi nina majukumu, nina majukumu na mtoto.
Msije huku mchukueni baba ya huyo. Sasa nichukue mimi bwana.
Oya. Ni ndoto?
We ndoto live hiyo, unasema ndoto.
Wasikia nikwambie. Kuanzia sasa hivi mimi hapa nahama.
Unaenda wapi sasa?
Nahama hapa sikai mimi. Mtaa huu, nyumba hii mimi sikai mjomba. Si umeelewa? Sasa nisikilize. Ule upumbavu wako ulioleta ule kujifanya wewe mganga, hichi kitambaa chako hichi. Sawa? Hichi kampe babu yako alikufundisha mganga.
Wewe unanitupia mimi wanifuate ndo nini sasa baba na wewe?
Wewe si mganga?
Tuna Ndio mimi ni mganga.
Wewe si mganga? Ah, watibie sasa mimi naama na siami na wewe.
Sasa mbona unakuwa una roho ya mkaza wewe? Huyu Saudi atakuwa aendi huyu. Huyu jamani ni muoga sana unajua huyu. Muoga katoa wapi wakati baba alimpeleka jeshini huyu? Na baba angekuwa hai huyu, angemuozesha huyu.
Kubwa kama nilivyokuambia. Mimi pale nataka kuhama sasa hivi. Kwa hiyo nahitaji nyumba nyingine, nyumba iliyokuwa nzuri, nyumba safi, haina makelele wala haina buguza. Na wala nahitaji nyumba baba mwenye nyumba asiwepo. Ni sisi kama sisi tuishi wawili tu wenyewe.
Kwa nini nataka kuhama mwanangu pale?
Pale nahama kwa sababu naona nyumba kwanza sasa hivi ni ndogo. Kwa hiyo maisha yanabadilika, nyumba ni ndogo, kwa natafuta nyumba kubwa nzuri ili nisongeshe maisha, si unajua?
Saa nyumba bora, chumba kimoja, yuko nyumba bora, chumba na sebule, mradi nyumba safi au nyumba mzima mnataka?
Sasa hivi nahitaji nyumba nzima.
Chumba na sebule hapana, wala chumba kimoja hapana, kwa sababu tukipata nyumba nzima itakuwa ni vizuri zaidi.
Ni watoto. Kwa hiyo mnaendelea kuomba dua kila siku watu wafe. Mchimbe makaburi mupate. Sasa hivi mna pesa kupanga nyumba mzima nyie? Eh? Kwa hivyo kazi yenu kusoma dua tu, kusoma dua tu, watu wadondoke kila siku ya Mungu. Mnatisha.
Yaani dalali wewe ungejua hiyo sokomoko wewe hata usingeongea maneno kama hayo. Wewe hujui tatizo. Nyumba tunapata hiyo basi tu.
Nyumba mnapata, lakini mna kazi yenu mzuri, mzidi kuomba dua kila siku, wafe watu 15, 20, sawa? Mradi katika watu 20 mpate watu 10, mkienda kuchimba watu 10 mna pesa nyingi. Sawa? Ndio maana sasa hivi mnatamba, mnavimba, mnajiona kwamba pesa mnazo.
Sasa dalali, mimi niongee kitu. Kama siku tukikwama kodi pale hatuna kodi. Mimi namuombea jamaa wangu huyo afe ili mradi nikachimbe kaburi nipate hela kodi. Usi atakuwa hayupo, unaishi peke yangu kwani nani?
Sasa hapo wewe unakosea. Watu muko wawili na kazi yenu mko wawili. Kwa nini msikae pamoja mkaomba dua? Kwamba tunaomba dua leo afe watu 20. Watu 20 wakifa watu 20 mkipata watu 8 nyinyi makaburi watu 8 mnapata pesa. Si mnashirikiana? Wewe unaombaje mwenzio afe? Na yake kuombea na wewe ufe?
We mi nife vipi? Sasa sikiliza, katika watu 20 we mmoja wapo na huyu anakufa huyu sasa.
Msiombeane hivyo. Sawa? Hivyo utakuwa unakosea na maana mpendane.
Bi mkubwa, huyu mimi nimemtoa shamba. Kwa hiyo nimemleta mjini aje kutafuta maisha. Kwa hiyo ubongo wake kidogo kama umesheki. Kwa hiyo kule shamba kule nikaona kimwacha ataathirika zaidi. Bora aje huku aje kuona watu. Kwa hapo kidogo ndio hapo kidogo unapomuona jue ndio kwa afadhali ujue. Lakini huyu hayuko sawa kabisa kiakili. Si umesikia bi mkubwa? Kwa hiyo cha msingi hiyo nyumba tunapata ama hatupati?
Basi kwa kifupi nyumba ipo tena safi kabisa, nyumba msafi mzuri kabisa, pesa yenu tu wanangu, sawa?
Yes, sawa.
Mkitaka sasa hivi niwapeleke.
Sawa, sisi tuko tayari kwa hilo.
Sawa, haina shida.
Mabegi vipi?
Nyumba mmeiona wanangu? Mmeipenda?
Bi mkubwa, mimi nyumba nimeipenda. Nashukuru sana. Nyumba nzuri. Kwa hiyo sijui kuna utaratibu gani wa jinsi wa kulipa hapa.
Mwenye nyumba mimi kaniamini, malipo unafanya kwangu. Na nirushia unanilipa mimi pesa na mtumia mwanani mwenye nyumba kaniamini. Kila kitu kinachotokea ndani mimi ndo msimamizi wake. Kwa hivyo inakuwa haina shida.
Sawa, basi ngoja.
Inaonekana huyu mgeni hawezi kuingia huyu.
Bwana eh. Mbona maneno mengi? Ingiza namba yako mama.
Hiyo hapo.
Mama tayari, asante basi.
Sawa, haina shida. Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Mlikuwa na shida yote hata iwe saa 8 ya usiku, mnipigeni simu. Tuko pamoja nami. Sawa?
Basi sawa, sawa, tunashukuru mama.
Haya, nashukuru sana.
Asante sana.
Haya, karibuni sana.
Haya haya.
Mtambo wa gesi upo? Mungu atakusaidia kufanyizia wepesi. Sikilize baba yako. Sawa? Uwe makini kwa elimu.
We, mi sio taila unajua wewe. Sasa wewe mbona umenisakiza kwa mimi kukua mimi taila hivi una akili timamu kweli?
Oya, nisikie nikwambie sawa. Hapa tujia kugombana. Umeelewa? Tumetoka huku kwa matatizo, tumerudi hapa ili mambo yetu yawe sawa. Umeelewa? Hapa cha msingi tuingie ndani, tufanye usafi, maisha yaendelee.
Na huyu mambo yalivyokuwa stili huyu hawezi kuingia yule mgeni wetu. Kuna mageti haya ndani na nje.
Hapa tumemkomesha. Kwanza atapajuaje kwanza hapa? Hapo. Kani umekosea nini?
Unajisaulisha eh? Hujui kosa lako?
Sijui.
Ah, unajifanya hujui kosa lako.
Basi sawa, sawa. Toa mkono hapo ulipoweka. Toa mkono.
Lazima unirudishe uliponitoa.
Sawa, toa mkono.
Kwani nitoe mkono hapo? Hivi unajua ni mzuri. Shepu yako, wewe mwenyewe ulivyo. Unanimaliza mkaka wa watu.
Sasa Toa mkono.
Unaonaje ukinipa kidogo? Kidogo tu. Kidogo. Kidogo. Kidogo.
Yaani ilitembelea leo ina chumvi kishenzi mshikaji wangu.
Kangu lupando vile. Asa nawe kaka baba bwana, mimi nimechoka kila siku kula kula majani ujue kama mbuzi ujue. Mimi muda mwingine nimechoka nikwambie kweli. Mbona unanyanyasa wewe?
Wewe tuna siku zaidi ya 6, 7 ama 8 hatujapata msiba wa aina yote kwenda kuchimba kaburi. Umenielewa? Sasa hizi mboga hizi 300, 500 tunakula. Sijui unataka nyama, sijui unataka samaki. Ombea msiba, tukachimbe kaburi, tupate hela ndo tule. Pasipo na hapo, mwendo mdundo.
Sasa kaka baba, kama tupo kijijini, kijijini wale majani na si mjini tule majani kweli, nyama ilivyojaa mjini hapa kaka baba, mbona kwa hivi wewe? Afu umechanganya na jani la bange sijui najikuta nalewa tu nikila.
Sawa, ukitaka kula usipotaka basi kausha. Alafu nifanyaje?
Vipi, mbona mnanishangaa?
Wewe umepajuaje hapa?
Kwani aliyokudanganya kwamba unapoenda mimi sipajui ni nani? Kila utakapokanyaga wewe, basi jua na mimi nipo.
Karibu kula.
Haya, endelea kula. Endeleeni kula na nyie.
Na wewe kula basi.
Kaka baba, sasa natafuta nini kwani? Au unataka kutuzagamua wewe?
Mimi nimeshiba, sijui wewe kama unajisikia na hamu ya kula mgali na matembele, wewe kandamiza kula.
Yaani mtakaponirudisha kabrini ndo na mimi nitaacha kuwafuatilia nyie. Lakini bila hivyo, popote mtakapokuwepo nyie, popote mtakapoenda, hata kitandani tunaweza tukalala hata kitanda kimoja.
Kaka baba umemleta huyu mtu wako.
Odi, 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 odi. Wenyewe. Odi, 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 odi. Vijana odi.
Karibu.
Asante. Habari za asubuhi.
Wewe salama vipi kuliko ni mbona unagonga hodi tupako unataka kuvunja mlango wewe vipi?
Kwa majina naitwa Ramadhani Kitogo, ni mjumbe wa serikali ya mtaa huu. Sasa nimepata taarifa kwamba kuna ugeni mtaani kwangu na sijaona mahudhurio yoyote au watu wote kuja labda kuja kutoa maelekezo kwamba tumeingia mjini kwangu. Je, kuna shida gani?
Sisi tulifuata utaratibu kama unaojulikana. Tukamtafuta dalali, akaja akatuonesha nyumba, tukaipenda, tukamtafuta mwenye nyumba, tukalipia nyumba. Huo ndio utaratibu unaojulikana, ama kuna utaratibu mwingine zaidi ya huo?
Kwa hiyo nyinyi mmeona dalali na mwenye nyumba na hizo vijisenti vyenu mlivyotoa ndo vina maana sana, si ndio? Hamkuwahi kufikiria kwamba kila eneo lina utaratibu wake. Hapa pana serikali na mimi ndio kiongozi wa serikali hiyo. Je, hamkulifikiria hilo? Twende tutafute utaratibu, tumuone mjumbe.
Utaratibu wa serikali sijui kwa mjumbe, mwenyekiti au katibu, sisi wala hatukuwahi kulifikiria hilo swala. Labda tuanze kulifikiria sasa hivi au mtaka kulifikiria?
Wafikirie nani? Mimi nina mafikirio hayo. Kwanza hela ndo kila kitu wewe. Wewe unajua hela wewe. Unajua hela jinsi ilivyo na thamani yake wewe.
Vizuri sana.
Wewe unatugea kodi huu wewe.
Sawa. Ila kwangu mimi sio swala. Hapa panaitwa mtakuja tu. Kwa sasa nachohitaji kujua ama kufahamu, mnaishi wangapi hapa ndani? Hilo tu.
Sisi tunaishi wawili.
Sasa mnachoshtuka shtuka kitu gani? Nyinyi watoto wa kiume, msio mnatekenyeka tekenyeka tu mnashtuka bila sababu. Kujua mnaishi wangapi pia tatizo. Mmekuja ndani ya mtaa wangu bila taarifa. Pia na kujua mko wangapi ndani ya nyumba ni tatizo.
Ni wawili tu. Kwani unatuonaje?
Mwambieni ukweli tunaishi watatu.
Sisi tunaishi watatu.
Mara watatu, mara wawili. Sasa nimuelewe nani kati yenu? Nimuelewe nani nyinyi?
Wewe ungejua ili sokomoko wewe usingesema. Alafu migaidi sivyo unavyofikiria wewe.
Sawa. Na pia nahitaji kujua na majina yenu.
Mimi unavyoniona hapa Jina langu naitwa Saidi, wao unapenda kuniita Side Boy.
Sawa. Na wewe?
Mimi naitwa Bayabaya.
Ito.
Na wewe mwenzenu?
Anaitwa Zubeda.
Sio hilo jina langu. Mwambie naitwa Sara.
Huyo watatu. Anaitwa Sara huyo.
Kila saa mnanidanganya danganya. Aya, na hicho kinachowashtua nyie nani? Kutaja tu jina la mwenzenu pia limekuwa mtihani. Kwa sasa nielewe lipi? Zubeda au Sara?
Wewe nishakwambia anaitwa Sara wewe, kwani vipi bwana wewe unachanganya bwana? Ah.
Sawa. Kwa tumekubaliana. Wewe unaitwa Side, lakini hilo jina la kiuniuni ndani ya mtaa wangu litakuwa limekufa kuanzia leo. Wewe utaitwa Saidi kama jina lilivyo. Na wewe unaitwa sijui Bayabaya, sijui Zuri Zuri. Jina la pili ni nani?
Hilo ndio jina lilonigia familia yangu.
Na wewe mwenzenu Sara anarudi saa ngapi?
Tumwambie Sara yuko wapi?
Sara ametoka.
Atakaporudi muda wowote, na wahitaji nyote watatu nyumbani kwangu.
Wewe ina maana tuje na Sara hivi. Unamjua vizuri Sara, tunamweka wapi sasa Sara?
Kelele. Mimi ni serikali na ninazungumza. Sihitaji kelele aina yoyote. Mpuuzi mmoja wewe.
Tuje na Sara wewe.
Wote watatu na wahitaji ili niweze kuwarejista kwenye kitabu changu.
Wewe Sara tunamweka wapi sisi?
Hiyo sio kazi yako. Mimi ndio mjumbe wa serikali yetu.
Una roho mbaya?
Kwa nyinyi hamko sawa. Mtoto wa kiume unashtuka shtuka kama umetekenywa.
Wewe unamwazimu nini wewe?
Mimi nakwenda. Hiyo wazimu ukichaa mtajua nyinyi. Na wahitaji nyumbani kwangu.
Tuje na Sara huko. Huyu sasa si kuyaona huyu. Wewe usifunge bwana. Bwana usifunge mlango bwana.
Mi nashukuru sana kwa kunikaribisha jirani yangu Mwantumu. Ka. Unajua kuna vitu vingine unajua hatuwezi kupiga na simu. Unajua ukipiga na simu kama dharau. Na maana nikaja moja kwa moja face to face, wazungu wanasema.
Shida gani tena?
Bwana, mimi shida yangu kama unavyojua sisi kazi yetu kuchimba chimba mikaburi ya kuzikia watu. Sasa vifaa vyetu vyenyewe vimeharibika, mchepe ule jembe limekatika bahati mbaya, tuko na chimba nini kaburi tukakutana na mwamba kama tupo Tanga, mpini ukavunjika. Sasa mimi nimekuja uniazime shilingi 10,000 kwa sababu tumepata kazi pale na mpini ule umevunjika. Kwa hiyo tukisema tuchukue 10,000 kule, muda mwingine hawatuamini wale. Kwa hiyo mimi shida yangu 10,000 hapo, afu tukifanya kazi kule tutakurudisha 10,000 hapo.
10,000 nitakupa, ila kwa sasa sina. Labda uje baadaye kidogo nitakugaia. Si unajua sina gabana wewe.
Unagabaya kasura chako kazuri zuri, afu una mwanya pembeni huko. Una kifua kama muhindi.
Hebu nenda huko.
We, ningekuona wewe ningekuoa au nikupige buso.
Hebu acha mambo yako.
Nikukisi. Takukisi.
Lidada jirani. We lidada. We lidada Mwantumu.
Karibu. Oh, jirani. Karibu jirani yangu.
Asante za muda huu hapo.
Salamu za kwako.
Za kwangu mimi salama tu.
Karibu.
Ndio nimefika tena, nimejaa tele kama pishi la mchele unavyoniona. Ehe. Ndo hadi yetu leo tuliosema saa 10 sasa ndio nao ishafika hapa.
Oh. Wewe nakaa mzungu. Saa 10 chapu umefika.
Uzungu ni shida hii. Mimi na milioni 10 ni wa 10,000, yani ni hili shida hili.
Basi sawa. Subiri niende.
Sema hilo nauli ya kuondoka zangu nyumbani.
Hii ndo nauli ya kuondoka nini wapi? Matombo. Ananiligishia. Kweli. Bwana wewe, bako wewe kunitega ujue muda mwingine hufai ujue. Wewe unatania wewe.
Sawa, mambo kusaidiana. Si kawaida tu.
Au hii ni ndoto eh?
Tatizo lako ya masiara mengi. Hebu shika. Chukua rafiki yangu. Si unajua mimi na wewe hatuna baya.
We hii ndo ni ukweli kumbe. Mimi nikushukuru sana. Unajua kwa wakati huu kumpa mtu shilingi 10,000 hali mbaya, jua kali inawaka, ujue sio mchezo. Huyo mtu kajitoa kinagaubaga. Waswahili wanasema ni kufa kuzikana. Haya, asante sana. Vipi, kuna ugali?
Hela upewe, ugali upewe. Ah, bahati yote kupata.
Kweli nguo yako lazima istiri makalio. Unaweza ukakaa uchi ukatuonyesha mimi.
Hamna bwana, mwenyewe nililala zangu tu.
Ulila. Sema unanichanganya uje muda mwingine cho kipini kitobo cha kipini kikiona hivi. Unanichanganya wewe.
Yaani wewe au masiara. Hebu nenda basi uende kazini.
Nikuchunga. Kweli bwana.
Ah, jirani karibu.
Haya, litoto lizuri.
Yaani huyu.
Lile lijitu limefukunyuka kule. Ha, linadai eti tulirudishe mule mule. Wewe mimi baba akakimbia kuweza kumshika eti tumshike mtu kipindi limesimama tulizike mule mule.
Yeah.
Sisi tukakimbia paka nyumbani unavyotuona. Kwenda paka nyumbani tunajadiliana, silikatokea kule kule lijitu ukutani pale pale lile tuliacha kule makaburini.
Masiala.
Linasema leo mnarudisha kule mliponitoa, tukakimbia kule kule nyumbani tulipokwenda.
Yaani aliwatokeeni vile vile na nguo zake nyeupe zile. Vile vile na nguo zake nyeupe zile.
He.
Yaani bado kabisa, yani hata kuoza alikuwa hajaoza.
Alijaoza kabisa, inaonekana zuri zuri litamu kabisa, litoto la kike limelala nakwambia. Nikalitamani mimi nilizagamue.
Haya, mmefanyaje? Nyie sio watu wa Morogoro nyie eh?
Tukalitoa mule tukaliweka pembeni huko kwenye majani huko. Tulilificha huko kama ndizi zisizoiva. Tukarudi tukasafisha mule ndani mule. Kusafisha mule ndani nasikia huko linajibu lijitu. Mlichokifanya sio kizuri, mtanikoma, mrudishe humo humo mliponitoa.
Kwa mkumrudisha.
Tumrudishe wapi? Lijitu limesimama nakwambia linatisha, wewe unasimama.
Sasa sikiliza Saidi, kwambie kitu. Hii issue hii inawafaa watoto wa mjini. Mimi na mwanangu mmoja hivi anaitwa Lamso. Sawa, ni mjumbe ili eneo nyewe mumjui. Sasa huyo ni mjanja mjanja sana huyo. Ngoja mimi nimfuate kwanza nikaongee naye nimhadisie hili jambo. Yeye atajua anawasaidia vipi. Hili jambo kwake linaisha kwa sababu ni mtoto wa mjini. Unajua mpaka ukiona kijana kapewa ujumbe, huyo ana mambo mazito. Ujumbe wanapewa wazee. Ukiona kijana ndo mjumbe, huyo ana mambo mazito. Ngoja nikaongee naye.
Ataweza kweli?
Kaka, kijana kubeba jambo la wazee sio mchezo. Wewe ushaona wapi nani mjumbe akawa kijana kama wewe? Unajua na vitu huyo. Sasa ngoja mimi niongee naye. Nakuja nakupa jibu ndugu yangu. Wala usijali, jambo linaisha. Kwa yule jamaa jambo hili ni dogo sana.
We, ila mzimu wenyewe utakumzagamua bayabaya limshika kalio, unajua. Usiku limshika kalio, si lipapo bawa lile litakumjaza mimba bayabaya. Mimi na wasiwasi blaza baba ya tumbo linakuwa kubwa. Ya nani kabisa ule mzimu amemjaza mimba amemzagamua siku ile alivyomshika kalio.
Bwana mjumbe, kama nilivyokuelezea.
Sawa.
Wale watu bwana, wale mimi ni washikaji zangu. Lakini wale watu pale kazi yao kubwa inawaweka hapa, mpaka wamehamia hapa na kazi wanaoifanya hapa. Wale jamani wachimba kaburi.
Sawa.
Lakini sasa katika uchimbaji wao kaburi walienda kuchimba kaburi kule bondeni kwa mzee Jongo. Wakafukua maiti ambayo bado mbichi. Kilichowatokea sasa. Sasa hivi wanatokea sana na mzimu. Yaani kama mzimu unawatokea. Mimi sijawahi kushuhudia, ila wamenihadisia kwamba kuna kama mzuka huo unawatokea. Sasa nimekuja kwako mjumbe nijue unawasaidiaje wale jamaa, kwa sababu shughuli yao ndio hiyo.
Ngumu sana ya kuchimba makaburi.
Ni jambo zuri mno. Si umenielewa?
Nimekuelewa?
Ehe, katika mtaa wangu palikuwa na shida kubwa mno ya wachimbaji makaburi. Sasa nilivyoipata hiyo taarifa, kwa kweli imefika mahala pake. Naomba nikuhakikishie, hao vijana tulikuwa tukiwatafuta kwa muda mrefu sana ili tuwapate, kwa tunalazimika tuende Bonyokwa kule, unapafahamu chini kabisa kule ndio tulikuwa tunawapata wale watu.
Ndio. Napafahamu vizuri.
Kwa hiyo tulikuwa tunatumia gharama nyingi mno ili tuweze kufanikisha haya mambo mengine.
Kwa hiyo jambo kidogo limeenda sawa.
Yaani uwepo wao nadhani tutashirikiana nao perpendicular.
Basi sawa bwana mjumbe, haina shida bwana. Kama jambo hapo limekuwa jepesi, basi haina tabu bwana.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Sidhani kama kuna labda kama una la ziada.
Hamna.
Ila kwa upande wangu kusikia tu hiyo taarifa, wallahi nimesikia amani mno mno.
Ndio. Sawa bwana mjumbe, mimi nashukuru bwana. Asante bwana.
Basi sawa.
Asante.
Mimi pia nilikuwa natoka na kwenda zangu madrasa hivi kuangalia vijana kwanza wanaendelea.
Kama kawaida yako. Basi sawa.
Haya.
Bye bye.
Tuwasiliane kama kuna lolote, mimi nitajua cha kufanya.
Sawa, haina shida ndugu.
Sawa ndugu yangu.
Namba yake ya simu nao, lakini hapa ni muda mchache tumetoka kuongea naye.
Alafu mnatafutana kizamani, si ndio? Namba ya simu una wewe?
So kwamba namba ya simu sina, ila sema kuna issue tuliongea
Kwa hiyo hiyo issue inapaswa kuijua.
kuhusiana, kuna shida ilikuwa nani. Kwa hiyo mimi nikawa kuna issue nimemshauri, nikawa nimeenda sehemu, nimerudi sana nataka nimpe majibu kwa sababu kuna tatizo alinihadisia kuhusiana na issue ya makaburini kule mlipoenda kuchimba kaburi, issue ya hicho kizuka hicho. Kwa hiyo alikaa chini akanihadisia. Sasa mimi nikamshauri, nikamwambia mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Ramso. Kwanza kabisa kawapeni pole sana kwa sababu kutokana na matatizo yenu yaliyowakuta.
Nashukuru kwa hilo.
Pili, mjumbe kwanza kawapongeza. Kawapongeza kwanza, kafurahi sana kwa taarifa ambazo nilizompelekea. Amefurahi pia na ufanisi wenu wa kazi ambao huwa uchimbaji wa makaburi, kwa sababu nyie akasema kwamba nyie ni watu muhimu sana ambao walikuwa wanawahitaji sana kwenye hili eneo. Kwa sababu ilikuwa ikitokea mtu amefariki, kupata mtu akwenda kuchimba malaloni kule ni mpaka twende mbali, tumtoe mbali. Kwa hiyo tunatumia gharama kubwa sana kumtoa mtu mbali kuja kuchimba kaburi. Lakini nyie mmesogea hapa hapa karibu, hilo jambo kwanza limemfurahisha sana, amefurahika sana na hilo jambo. Kwa hilo kwanza amewapongezeni sana. Na amesema kabisa kuweni na amani, karibuni, yani hapa ndo mmefika mahala sahihi kabisa.
Mimi nimekuelewa. Huo ndio ushauri wake, si ndio? Na hayo maneno yako unatakiwa umwambie huyo mtu, huyo mtu amesafiri. Kashauri kijijini. Kwa hiyo kama mjumbe pia akatoa kauli hiyo, sio mbaya, lakini mimi nitajua sana la kufanya.
Kwa hiyo bwana Saidi amesafiri?
Saidi amesafiri amani kijijini.
Jamaa muoga kweli rafiki yangu.
Yule hajazoea maisha haya. Kwa hiyo tumuombe Mungu.
Haya basi, haina shida kaka.
Nakutakia siku njema.
Shukrani. Jamaa muoga kweli hawa.
Hii ishakuwa changamoto. Hapa ndugu yangu ameshaondoka, amesharudi mkoani. Nyumba nzima niko peke yangu. Cha msingi hapa nirudi pale pale kwenda kuomba ushauri, na kama itawezekana